Soma hapa studioni. Na moja kwa moja tunaanza na habari kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la waasi la M23 jana Jumatano walitoa tamko la pamoja na kutangaza kuwa wamekubaliana kusitisha mapigano katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Pande zote mbili zimeahidi kufanya kazi pamoja kufikia mkataba wa amani wa kudumu pamoja na kusitisha mapigano muda wote wa mazungumzo hadi yatakapokamilika. Kupata tathmini ya kina ya hatua hii, nimezungumza na Delphin Kapaya, mchambuzi wa siasa za Kongo, ambaye ameanza kwa kuelezea maana ya tangazo hilo.
Ni hapo inaonekana kama serikali anashindwa kwenda kurudisha M23 AFC, kumtoa katika mipaka ya Kongo. M23 AFC wao wameonekana walikuwa wanakuja haraka pupa ili wasonge mbele au waendelee mbele zaidi. Naona kidogo na wao wamechoka, lakini ya msingi ni kujua kama sisi tunafikiria tukichambua kama wazungu wanawaambia nyinyi simameni hapo na nyinyi simameni hapo.
Sasa kuna uwezekano gani wa makubaliano haya ya kudumu ukizingatia historia ya makubaliano ya awali yaliyovunjika?
Hamna kabisa msingi ambao inaweza kusema hii mambo itaenda mpaka itamalizika. Hawa wanaomba kitu fulani na hawa lazima kitu ambao M23 anaomba kikubaliwe na serikali kwa kusema mazungumzo hii mambo iwe ya kudumu. Lakini kama wakiomba zaidi, ndio maana mazungumzo lazima iwe. Vita haijamalizika, ni wanasimamisha tu, wanapumzika, wanajiandaa, wanapanga mbinu. Ni vita ni uwerevu, lakini hiyo ni kusema tuna stop sababu wanajua hawezi kusonga mbele na kwenda kinyume cha nchi ya Ulaya ambayo inaleta usaidizi.
Haya makubaliano yanaangazia masuala ya msingi kama urejeshwaji wa wakimbizi na usalama wa raia.
Ala, wanazungumzia kwanza tu kujua wasimamishe vita, wazungumze nchi ni moja. Hamjakuwa kuchambuliwa point moja moja ya watu ambao wanaomba, hao wanaomba nini, hao wanaomba nini. Hawajaanza kuchambua. Wale wasaidia kazi ya mazungumzo bado wanazungumza na serikali, alafu wanarudi wanazungumza na M23. Wale wa jamaa hawajakaa kwenye meza na kuelewana, tufanye hivi tufanye hivi. Bado hiyo ni nafikiri ni pointi ya kwanza kwa kuintroduce ili kujua wanaelewana. Kila mtu anasema sitaki vita, lakini mambo yangu mimi, memorandum yangu ipo hapa kwenye mfuko. Sasa siku itakayokuja ndio tutajua kama wanaanza kubishana point by point.
Na nafasi labda ya jumuiya ya kimataifa na majirani wa Kongo kama Rwanda na Uganda katika mchakato huu ni ipi? Wamehusika kwa namna moja ama nyingine kwa tangazo hili?
Hawa wanahusika sababu kio lao macho yao ni huko, sababu wapo ndani ya mchezo wa hii vita. Kwa hiyo lazima wahusiki na kujua hao watu watazungumza nini point by point. Watakuwa kama timu za mpira zinaenda kucheza, lakini coach atakuwa nje. Na Rwanda, Burundi, Uganda na nchi zingine ambazo hata hazijatajwa, lakini wanahusika na hiyo inayopita huko Qatar kuhusu Kongo.
Ni Delphin Kapaya huyo mchambuzi wa siasa za Kongo ambaye yuko nchini Kongo yeye mwenyewe. Mbali na hayo ni kwamba wakati maandalizi ya mazishi ya Papa Francis ambaye atazikwa Jumamosi yakiendelea, swali ni je, kanisa Katoliki sasa lipo ukingoni kuelekea ukurasa mpya wa historia? Baada ya kifo cha kiongozi huyo wa kiroho, mbio imepigwa tena, safari hii kwa sauti kubwa kuliko kawaida, kuhusu uwezekano wa kumpata papa wa kwanza mweusi. Kutoka Ghana hadi Vatican, macho yote yameelekezwa kwa Kardinali Peter Turkson. Lakini je, ulimwengu uko tayari kumpokea kama kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani?
Mwaka 2010 kardinali wa kanisa Katoliki nchini Ghana Peter Turkson aligonga vichwa vya habari si kwa imani yake tu, lakini pia kwa kile alichokipinga. Wakati huo alinukuliwa akiutangazia ulimwengu kwamba hakuwa tayari kuwa papa mtakatifu na pengine kanisa Katoliki halikuwa tayari kumpokea papa mweusi. Lakini sasa miaka 15 baadaye na baada ya kifo cha Papa Francis, jina la Kardinali Turkson linasikika katika mitaa ya Vatican, safari hii kama mmoja wanaodhaniwa kugombea na kurithi nafasi ya kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani. Hata hivyo, akitoa taji hilo, Kardinali Turkson atakuwa ni mtu wa pili baada ya Papa Victor wa kwanza ambaye alitoka Afrika ya Kaskazini takriban miaka 2000 iliyopita. Lakini kwa upande wa kardinali, atakuwa Mwafrika wa kwanza wa kanisa Katoliki la sasa ambalo limeenea kote duniani na maono yenye mrengo wa kisasa zaidi. Madhehebu ya Katoliki kwa sasa yanaendelea kuwa kwa kasi sana barani Afrika, na takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 20 ya waumini bilioni 1.4 wa kanisa hilo kote duniani wanapatikana Afrika, swala ambalo linaibua swali muhimu: je, huu si wakati muwafaka kumpata papa mweusi? Swali hili nimewauliza baadhi ya waumini wa kanisa Katoliki mjini Kigali, na maoni ya Jean Leonard Dukuzumuremyi na Jean Damascene Manishimwe yanatoa picha ya kile kinachofikiriwa.
Kwanza, Afrika ni bara changa. Miito ya kipadre hapa barani Afrika inaongezeka wakati kule magharibi inashuka. Jambo hilo inaonyesha kwamba mustakabali wa kanisa Katoliki uko hapa hapa Afrika. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani atoke wakati huu barani Afrika.
Cha kwanza ni imani tu. Imani tayari wameshaamini, na ikiwa tunasema Roho Mtakatifu ndiye katupa uwezo wa kuongoza, kwa nini basi weusi kama sisi hatuwezi kuwa na huo Roho Mtakatifu?
Hata hivyo, licha ya ongezeko la waumini wa kanisa Katoliki barani Afrika, bado kuna mtazamo kwamba njia ya mweusi kuelekea Vatican na kuwa kiongozi wa juu wa kanisa Katoliki duniani bado ni tata, kwa sababu wengi wanahisi changamoto za ubaguzi wa rangi, huku wengine hasa wale kutoka nchi za magharibi wakimchukulia papa kutoka Afrika kama mtu ambaye atazidisha sera za kihafidhina, hasa kuhusu haki za mashoga, ndoa za jinsia moja, useja na haki ya kuavia mimba. Lakini Kardinali Turkson kwa upande mwingine amekuwa akionyesha kuwa mtu wa sera za wastani. Siku za hivi karibuni alionekana akipinga baadhi ya kauli kali za baadhi ya viongozi wakuu wa nchi za Kiafrika kuhusu ushoga, akisema watu hao hawapaswi kuchukuliwa hatua za kisheria kwa sababu hawajatenda kosa la jinai. Kauli hiyo wadadisi wanahisi inaweza kulifanya kanisa Katoliki kumwona kama mtu mwenye mtazamo wa wastani. Lakini kwa upande mwingine, Kardinali Robert Sarah wa Guinea, yeye anatazamwa na wahafidhina kama chaguo lao, na hivi karibuni alisababisha utata na mabishano alipolinganisha mawazo huru kama itikadi ya Kinazi. Kwa Kardinali Fridolin Ambongo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye pia anatajwa kuwa miongoni mwa kinyang'anyiro hicho, yeye anatazama kama mchungaji mwenye sera za kiuchungaji. Kwa sasa anashughulikia tatizo la wanaume kuwa wanawake wengi na waumini wa kanisa Katoliki kulihama kanisa hilo kwenda madhehebu mengine. Wakati mchakato kupitia mkutano wa siri au conclave kumchagua papa mpya, wadadisi wanasema swala la kumpata papa mpya halipaswi kuwa la uwakilishi isipokuwa la kiroho.
Shukran sana Silvanus Karemera kwa ripoti hiyo. Ni rasmi sasa, serikali ya Tanzania imeweka zuio la kusafirishwa kwa mazao ya kilimo kwenda nchi za Malawi na Afrika Kusini, sambamba na kuzuia kuingizwa Tanzania kwa mazao ya kilimo kutoka katika nchi hizo. Zuio hilo limetolewa na waziri wa kilimo Tanzania Hussein Bashe jana baada ya Malawi na Afrika Kusini kuzuia wafanyabiashara wa Tanzania kuingiza mazao yao katika mataifa hayo mawili Afrika. Florence Majani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Uamuzi wa Bashe umekuja baada ya kutoa muda wa siku 7 za majadiliano kati ya nchi hizo mbili na Tanzania baada ya kuwepo kwa taarifa za wafanyabiashara wa Tanzania kuzuiwa kusafirisha mazao yao ya kilimo kwenda Malawi na Afrika ya Kusini.
Kwa hiyo hatutaruhusu zao lolote linalotoka Afrika Kusini linalohusiana na kilimo ndani ya nchi yetu. Kuhusu nchi ya Malawi, mpaka sasa hawajafuta notice walioitoa. Kwa hiyo ninatangaza rasmi, ni marufuku mazao yoyote ya kilimo kutoka Malawi kuingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia leo.
Wiki iliyopita Bashe alitoa siku 7 akizitaka Malawi na Afrika ya Kusini kuruhusu mazao ya kilimo ya Tanzania kwenda katika nchi hizo, ama la basi Tanzania ingechukua hatua. Na hatimaye jana Bashe alifikia uamuzi huo kwa kile kinachoonekana kutofikiwa kwa makubaliano ya pande hizo kuhusu biashara ya mazao. Mzozo kati ya nchi hizi umewaathiri wadau mbalimbali wa biashara, wakiwamo madereva wa malori yanayosafirisha bidhaa zao kwenda nchi nyingine za Afrika. DW imezungumza na mwenyekiti wa wamiliki wa malori madogo na ya kati Tamstoa, Chuki Shabani, ambaye amesema zipo athari zitokanazo na mzozo huo, lakini maslahi ya taifa ni mapana zaidi.
Athari ya kukosa kazi ni kubwa, lakini pia kulinda utu wetu wa nchi yetu ni kubwa zaidi, kwa maana ya ambavyo tumesikia kwamba wao wamekuwa si watiifu kwetu, kwa nini sisi tuwanyenyekee wao?
Mfanyabiashara wa mazao ya kilimo kutoka Tanzania Lusako Mwansasu amesema pamoja na kuwa zipo athari kwa upande wake, lakini zina mantiki katika kuijengea heshima Tanzania.
Athari zipo, lakini kama nchi kuna muda lazima watu waumie ili mambo yakae vizuri. Meantime tunaweza tukaona kwamba kwa wafanyabiashara sisi inatuathiri, lakini kama ni utaratibu wa kiserikali, na hapo baadaye nadhani kutakuwa kuna structure nzuri ya kufanya biashara.
Hata hivyo, Bashe amesema wakati mazungumzo yanayoongozwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mahmoud Thabit Kombo yakiendelea na mataifa hayo, serikali ya Tanzania haiwezi kuishi kizuizini. Malawi na Tanzania na Afrika ya Kusini zinabadilishana mazao ya kilimo kama kokoa, ufuta, ndizi, parachichi, mchele na matunda kama tufaa na zabibu. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo. Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema hii leo kwamba Kiev inaweza kufanya kila kitu ambacho washirika wake wanataka, lakini haiwezi kutambua uhalali wa Urusi kuinyakua rasi ya Crimea unaotajwa kuwa ni kinyume cha sheria kulingana na katiba ya Ukraine. Na anatoa matamshi hayo katika katikati ya shutuma zinazotolewa na Rais Donald Trump wa Marekani kwamba kiongozi huyo anarudisha nyuma juhudi za amani kwa kukataa kuitambua Urusi kama mmiliki halali wa eneo hilo. Lilian Mtono anaarifu zaidi.
Zelensky amesema akiwa mjini Pretoria, Afrika Kusini, kwamba wako tayari kutekeleza kila pendekezo linalotolewa na washirika wake, lakini kamwe hawatokubali kufanya kitu kinachokinzana na katiba ya nchi. Alikuwa akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ziara yake nchini humo baada ya kuulizwa kuhusiana na nafasi ya Ukraine kwenye mazungumzo ya kusitisha mapigano. Ziara hii ya Zelensky nchini Afrika Kusini ni ya kwanza barani Afrika na inayoashiria kubadilika kwa msimamo wa taifa hilo kuelekea uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ambao ilikataa katakata kuulaani hapo kabla, na inafanyika wiki chache baada ya Afrika Kusini kwa mara ya kwanza kuunga mkono azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kukosoa uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine. Rais Zelensky amekosoa kutokuwepo kwa shinikizo la dhati dhidi ya Urusi la kumaliza uvamizi wake nchini Ukraine ama kukubali kusitisha mapigano. Amesema hii leo kwamba haoni dalili yoyote ya Urusi kushinikizwa zaidi na hata kwa vikwazo vipya dhidi ya uvamizi huo.
Я не бачу зараз тиску на Росію і нових санкційних пакетів проти агресії Російської Федерації.
Sioni shinikizo lolote la nguvu dhidi ya Urusi ama hata vikwazo vipya dhidi ya uvamizi wa Urusi. Hadi sasa tuna matumaini makubwa, bila shutuma zozote, hakuna hisia wala shutuma.
Без закидів, абсолютно без емоцій і закидів, дуже прямо говоримо.
Tunasema wazi wazi.
Kwa upande wake, Rais Cyril Ramaphosa amesema amezungumza na Rais Donald Trump kuhusiana na mzozo wa nchini Ukraine na wamepanga kukutana hivi karibuni. Ametoa matamshi hayo wakati wa ziara hiyo ya Zelensky ambayo hata hivyo aliisitisha kufuatia mashambulizi ya Urusi kwenye mji wa Kiev usiku wa kuamkia leo.
I had an opportunity to speak to President Trump yesterday, or this morning rather, to discuss the peace process.
Nilikuwa na nafasi ya kuzungumza na Rais Trump jana kujadiliana kuhusu mchakato wa amani nchini Ukraine. Kwa pamoja tumekubaliana kwamba vita hivyo vinatakiwa kumalizwa haraka iwezekanavyo ili kuzuia vifo zaidi na uharibifu.
We both agreed the war should be brought to an end as soon as possible to prevent further death and destruction.
Trump amekosoa vikali mashambulizi hayo ya Urusi wakati akihangaika na pande zote kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Ameandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba hajafurahishwa na mashambulizi hayo, hii ikiwa ni hatua ya nadra sana ya kumkosoa rais wa Urusi Vladimir Putin. Amemwambia Putin aache mashambulizi kwa kuwa hayana umuhimu na yanafanyika wakati mbaya, akimtaka wafikie makubaliano ya amani. Moscow kwa upande wake imemshutumu Zelensky kwa kushindwa kabisa kufikia makubaliano ya kumaliza vita, huku ikisifu msimamo wa Trump kwamba Kiev inalazimika kukubali kuiachia Russia Crimea ili kufikia makubaliano hayo. Yamesemwa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova mjini Moscow.
Ni ripoti yake Lilian Mtono, asante sana. Mvutano kati ya mataifa hasimu ya India na Pakistan umeongezeka kwa kasi baada ya India kuilaumu Pakistan kwa shambulio la kutisha lililotokea katika eneo la Kashmir siku ya Jumanne na kuua watu 26, wengi wao wakiwa watalii. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameahidi hatua kali dhidi ya waliopanga na kutekeleza shambulio hilo. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Shambulio la nadra dhidi ya raia, wengi wao wakiwa watalii waliokuwa wakitembelea eneo maarufu lenye mandhari nzuri, lilishtua na kuighadhabisha India na kusababisha mito ya kuchukua hatua dhidi ya adui yao mkubwa Pakistan. Serikali ya India haikutoa ushahidi wowote hadharani unaoihusisha Pakistan moja kwa moja na shambulio hilo, lakini ilidai kuwa shambulio hilo lina mashirikiano ya mpakani na nchi hiyo jirani. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameapa kuwasaka na kuwadhibu wahusika wa shambulio hilo.
I say to the whole world,
Ninasema kwa dunia nzima, India itawatambua, itawafuatilia na kuwaadhibu magaidi wote pamoja na wale wanaowaunga mkono. Tutawafuatilia hadi mwisho wa dunia.
to the ends of the earth.
Shambulio hilo lililotokea katika eneo maarufu la utalii la Pahalgam limeishtua India nzima na kuvunja hali ya utulivu ambayo serikali ya Modi ilikuwa ikijivunia katika eneo hilo lenye mzozo wa muda mrefu. Ingawa kundi linalojiita Kashmir Resistance limedai kuhusika, India imesema kuna uhusiano wa mpakani na Pakistan. Pakistan kwa upande wake imekanusha vikali kuhusika na katika majibu yake imetangaza hatua kadhaa zikiwemo kufunga anga yake kwa ndege zote za India, kufuta viza za raia wa India na kusitisha biashara na taifa hilo. Maandamano pia yamefanyika katika miji kadhaa kupinga hatua za India, ikiwemo kusitisha mkataba wa kugawana maji ya Indus, kufunga mpaka wa ardhini na kufukuzwa kwa baadhi ya wawakilishi wa kidiplomasia. Muhammad Latif Khan ni mkazi wa Islamabad aliyeshiriki maandamano ya kupinga hatua za New Delhi.
बगैर तहकीक के तो इस तरह नहीं करना चाहिए
Bila uchunguzi, tuhuma hazina msingi. India imechukua hatua za haraka. Wakidhani watatutisha, wanakosea. Jeshi letu liko tayari na taifa lote lipo nyuma yao.
और मुंह तोड़ जवाब देंगे।
Wakati hali ikiendelea kuwa tete, wachambuzi wanaonya kuwa hatua hizi za kidiplomasia huenda zikawa mwanzo tu wa kile kinachoweza kuwa mzozo mkubwa zaidi. Waziri wa ulinzi wa India Rajnath Singh tayari ametishia mashambulizi ya kijeshi dhidi ya wale waliohusika. India na Pakistan zimekuwa na mgogoro wa muda mrefu kuhusu Kashmir, eneo ambalo limegawanywa lakini linadaiwa na pande zote mbili tangu mwaka 1947. Kwa sasa dunia inatazama kwa wasiwasi, huku mvutano huu ukiibua hofu ya kurudi kwa hali ya vita baina ya majirani hawa wenye silaha za nyuklia.